Serikali kuanzisha mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF na jitihada za serikali ya mtaa wa Nyerere B kata ya Mabatini jijini Mwanza kuiwezesha familia ya Rogerson Ernest maarufu kama Sura Mbaya ili kunufaika na mpango huo, bado familia yake imeshindwa kufikia malengo kabisa kutokana na kuzidiwa na tabia ya ulevi. Tabia hiyo ya Rogerson mwenye watoto 7 imesababisha kukimbiwa na mke wake, huku mtoto aliyeachwa mdogo kuliko wote Paul Rogerson akilelewa na mbwa baada ya kukosa malezi bora ya wazazi. Habari kamili na Innocent Alois.
Alikuwa anashinda anakaa hapa na mbwa, mbwa ndiye alikuwa anakuja anakwenda anachukua chakula anamletea hapa.
Katika mtaa huu wa Nyerere B Mabatini jijini Mwanza nakutana na kisa cha kusikitisha kinachomuhusu mtoto Paul Rogerson mwenye umri wa miaka 4 na familia yake aliyelelewa na mbwa tangu akiwa na umri wa mwaka mmoja baada ya mfarakano wa wazazi wake kufuatia tabia za ulevi uliokithiri na kusababisha mbwa wao aliyefugwa nyumbani hapo akijulikana kwa jina la Tito kuchukua jukumu la mzazi katika kumlea mtoto huyu.
Kwanza ameanza kulelewa na mbwa akiwa na umri wa mwaka. Mama anaenda kulewa, baba anaenda kulewa, mtoto anashinda na mbwa. Usiku baba ndo anarudi na mama wanarudi, mtoto mbwa ndo anamtawaza, mbwa ndo ana kila kitu. Wakati mwingine anakuja ameuma likipolo la ugali nini nini mpaka hapo mtoto atakula, wataendelea kulala pale.
Hiki ni chumba anacholala Paul na mlezi wake Tito sanjari na ndugu zake wengine 6, akiwepo kaka yake mkubwa Mganyizi ambaye licha kuyaona maisha hayo ndiyo yanayostahili haridhishwi na tabia za baba yao.
Akija na hasira zake anapiga mlango mateke, anaingia ndani anasema nataka chakula, nataka chakula.
Serikali ya mtaa inaguswa na maisha ya familia hii na kuingiza kwenye orodha ya kaya masikini kupitia mradi wa TASAF ili kuwasaidia watoto, lakini tofauti na makusudio, familia inaendelea kuteseka na kuwaombaomba mitaani.
Ule mpango wa TASAF kunusuru familia maskini wenyewe wamo na wanapata ruzuku ya shilingi 46,000.
Hela zenyewe alosema baba amepata huko, sisi tulisikia tu, lakini babu alipeleka kwenye pombe akaenda kulewea huko, akawagaia kanunulia na marafiki zake sijui.
Ni saa 6 mchana, Rogerson Ernest baba wa familia hii anakutwa amelala kwenye chumba hiki chenye kila aina ya uchafu zikiwemo haja kubwa na ndogo, lakini anapoamshwa na kwa mkali mithili ya mbogo.
Ulize.
Na wewe kwa nini umelala saa hizi?
Ndio.
Kwa nini?
Naumwa.
Unaumwa? Watoto umeshawapeleka shule kwa hela ya TASAF.
Usinisumbue. Sasa usumbuliwa.
Lazima nikusumbue kwa sababu
Sasa usumbuliwa.
Lakini je, ni athari gani zinamnyemelea mtoto Paul na ndugu zake 6 kutokana na mfumo wa maisha haya?
Matokeo yake basi tunawapeleka kwenye wimbi la wizi, tunawapeleka kwenye wimbi la ombaomba. Ni kijana mkubwa, tutawapeleka tena kwenye wimbi lile lile aliko baba yake kwenye kunywa pombe na kuanza kuombaomba ovyo. Kwa kweli mimi niombe serikali na nitoe wito kwa jamii, tuisaidie familia hii kwa hali na mali.
Changamoto iliyopo kwa familia hii ni mzazi Rogers kuwa na tabia ambayo haifurahishi jamii ya eneo hili licha ya kupata msaada kutoka kwa TASAF kupitia mradi wake wa kuinua kaya zilizo maskini. Kutoka katika eneo hili la Mabatini, naitwa Innocent Alois, Azam News.